Amemwambia wewe ndio utakuwa. Amerudi ameita ile mzee anashindwa kutembea anaitwa Oburu. Amemwambia wewe mzee, wewe kuwa tayari hata 2032 nitakuachia. Ameenda pale Pwani, ile mtu anauza madawa ya kulevya, si mnamjua? Si mnamjua? Anaitwa nani? Ameahidiwa pia mtu ya madawa ya kulevya. Ameenda kwetu ametafuta ile mtu anaitwa Soprano. Si mnajua Soprano? Mnajua Soprano? Ile deputy president Bonoko, ni Bonoko si Bonoko? Tumekalia pale ati pia ameahidiwa. Anaambiwa Soprano pia kuwa tayari. Anasema ni fire si fire. Ni noma si noma? Ni Soprano si Soprano? Sasa Kasongo ameahidia watu karibu 8. Sasa hapa alikuja na mimi nilikuwa pale. Tukakuwa na mkutano na yeye na Musalia na Weta na Soprano. Tukaandika mkataba. Na niko naye hapa, leta hii mkataba. Si iko hapa? Hii ni coalition agreement ya United Democratic Alliance Party UDA and Amani National Congress ANC pamoja na Ford Kenya. Wenye kuweka sahihi ni Kasongo, Weta, Musalia, shahidi ni Soprano. Mimi nikakataa kuweka kidole. Mimi nikasema wacha nisikize na masikio. Hapa ikaandikwa Waluhya wakipigia Kasongo, Musalia atapewa kiti ya Prime Cabinet Secretary, akapewa. Ikaandikwa akipata Weta atapewa kiti ya National Assembly. Sasa baada ya viongozi kupata, ikaandikwa mambo ya wananchi. Ati Kasongo akipata within 5 years atajenga kilomita 1000 hapa magharibi. Ati atanunua equipment mpya ya Mumias na Nzoia. Ati ataleta project ya dams. Ikawekwa mambo 19. Mpaka wa leo ile mambo yote iliandikwa hapa ni mambo mawili peke yake Kasongo ametimiza, ya kupatia Weta kazi na Musalia. Hiyo ni yake na bibi yake. Mambo ya watu ya magharibi hakuna hata kitu moja amefanya. Ati sasa ati Weta anasema ati mchague Kasongo na hakuna kitu wamefanya, ati ndio atawekewa uongozi 2032. Wacha nikuambie Weta, huyu Kasongo anakuahidi ati atakuachia uongozi 2032. Haiwezekani kwa sababu 2027 tutakuwa tumepeleka Yesu Sugoi. Si ndio? Sasa nyinyi watu ya Mulembe mtakubali uongo ya Kasongo? Kasongo ni muongo. Siulize mimi. Hiyo mtu anakudanganya amekuangalia namna hii. Hii mtu ako uongo mpaka nimeanza kushindwa kama majina yake kamili ni William Ruto. Mimi siamini sasa. Na huyu mtu simuulize mimi, my cousins, makuzo, msipotee kazini yenu wakiwa hapa. Si mimi nilikuwa na yeye. Si nimpatia kula milioni 4 akakuwa rais. Kufika hapo akanipiga teke. Akasema mimi kwa sababu natetea watu ya nyumbani ni mkabila. Akanitumia wakora, akanifanyia madhambi. Sasa nyinyi, mimi nimpatia kula milioni 4 akanifanya hivyo. Na nyinyi? Hiyo mtu ni mnyama na hana utu. Na mimi nataka kuambia my cousins, I've come here as a member of the family. Mimi sitaki mpotee nikiona. Kwa sababu hii mtu wako uongo sana. Sasa hii kiti ameahidia watu karibu 8. Ndio hiyo anasema hiyo kutenga. Pigia huyo mama makofi. Sasa niulize. Mimi niliita Musalia na Weta. Nikaambia hii mtu alituchenga. Alituahidia barabara, maji, ameruka. Si tuende tuonane naye tumuulize. Musalia, muoga. Alikuwa anatetemeka namna hii. Anasema Omwami, mimi nikiuliza mambo ya Waluhya yangu inaweza potea. Vile mimi niko na yangu, wacha nichunge ile niko na. Haya, nikaita Weta, wewe bwana speaker, hii Kiingereza mingi si tuende kwa Kasongo. Tumuulize barabara 1000 kilomita iko wapi? Nzoia iko wapi? Dams iko wapi? Wetangula akaniambia, wewe kijana, chunga yako kwa.
Kwanza mimi niko speaker na hii Kasongo ni mkali, naweza kwenda kutetea Waluhya yangu ipotee. Mimi nikakuwa mjinga, lakini mjinga mzuri, nikatetea watu yangu, yangu ikapotea. Weta akakosa kutetea watu yake, Waluhya wakapoteza, akabaki na kiti. Musalia akakataa kutetea Waluhya, akabaki na kiti. Sasa mtafuata hao viongozi? Sasa si Eugene Wamalwa wako hapa? Ni dume si dume? Ako msimamo hana? Si gavana Natembeya ako hapa? Si Edwin Sifuna iko? Si Kilio ako? Si muko na viongozi? Sasa mtafuata watu wanafuata mambo yao na tumbo zao. Sasa nyinyi watu wangu, my cousins, please tushikane, tutoe hii mtu na sisi tuunde serikali ya ukweli. Yale mambo tutakubaliana ikuwe ni ya kuwafuatilia, na hasa tuweke mambo ya raia mbele, sio hii ya viti ya viongozi. Na ndio mimi nikasema wacha nipoteze yangu, lakini mimi nisimame na watu yangu. Lakini tangu wanitoe nimemkasa. Umeona vile amekonda? Umeona? Nikaze nisikaze? Nihangaishe nisihangaishe? Juzi amekuja pale Nyandarua kwa mazishi, mliona? Pale inaitwa Ol Kalou. Hakuna boma haina mzee. Hapo ni kwangu nyumbani. Nikamwambia Kasongo, kuja hapa polepole. Hapaja kuja hapa na kelele. Hapa ni boma ya mzee. Nikamwambia nitakupatia nafasi uongee. Nikamsomea dakika 30. Nikamwambia wewe ni mwizi. Si mliona? Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Ya mwisho huyu kijana yangu Kilio, mtampanga? Kilio apewe asipewe? Anatosha atoshi? Huyu gavana yenu si ni mtu ya Kasongo? Sasa mkiua nyoka muue pamoja na maya. Huyu Barasa aende nyumbani, akuwe one term. Huyu Kilio ni kijana shupavu, akalie kiti, akuwe gavana wa Kakamega. Mtamsaidia Kilio? Wacha nione kura ya Cleophas Malala, Cleophas Malala, Cleophas Malala. Bas, mimi niko tayari. Yule tutasikizana, tukisikizana ni Eugene, nitamuunga mkono. Si ndio? Tukisikizana ni Kalonzo, nitamuunga mkono. Tukisikizana ni Tabea, nitamuunga mkono. Na mimi naomba tukisikizana ni mimi, mnipee. Mtanipea? Kwanza wakipea mimi, hii jamaa nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua alikuwa anasema ati Riggy G ni mkabila, ati hana wafuasi, ati ni mlimani. Riggy G yako na wafuasi hapa hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa? Wapi wafuasi ya Riggy G? Bas, si mambo ni hayo. Mimi naomba Bwana Natembeya, Bwana Eugene Wamalwa, Bwana Malala, mimi nimefunga mlima, kifunguo iko na huyu Justin Muturi. Kalonzo amefunga Ukambani, kifunguo iko na huyu Wambua. Nyinyi mfunge hapa, hapa Western. Akina Faruku asikuje hapa kutukana nyinyi. Nani atakaa na kifunguo? Eh? Nani atakaa na kifunguo? Oh, Natembeya. Ni mtafunga hapa? Mfunge hapa. Huyu jamaa tumemfungia mlima, amefungiwa Ukambani, amefungiwa Pwani. Mfunge hapa. Wajaluo pia wamefunga, akose pahali ya kwenda. Hata huko kwa Kipsigis, juzi nimekuwa na uchaguzi karibu ninyoroshe yeye. Karibu aanguke hapo. Huyu jamaa akwame kabisa, atoke aende nyumbani, kwa sababu ni mtu ya kusumbua watu. Harambee! Mtakuja kunitembelea kuko Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Eh? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na Kilio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
So go for the last one.
Yeah.
And then.